Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kutoka Oicha jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wanufaika wa misaada ya chakula kutoka Umoja wa Mataifa washukuru WFP.
Na inaonyesha kama ekonomi yangu inaweza panda kwa sababu nimepata PAM amenisaidia na chakula, na hivi watoto ninaona kama hawana tena shida ya kusema wakati papata fika kunyumba njo chakula itakuya.
Na leo mashinani tunamulika uhifadhi asili wa mbegu za mazao. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 22 ya mwezi Agosti mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikusihi tuwe sote hadi mwisho, lakini kwanza ni fursa ya Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Mamilioni ya watu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wako hatarini kukumbwa na njaa huku ufadhili ukiwa katika hali mbaya, ametahadharisha leo Peter Musoko ambaye ni mkurugenzi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP nchini DR Congo alipozungumza leo na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, kutokea Kinshasa, DR Congo. Bwana Musoko ameeleza kuwa ukosefu wa utulivu wa kisiasa unaoendelea na migogoro inayohusisha silaha nchini DR Congo imeharibu mifumo ya uzalishaji na usambazaji wa chakula hasa katika majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Pamoja na kuwa ufadhili uliopo umewezesha WFP kununua bidhaa muhimu za ziada za chakula kama vile kunde, mafuta na chumvi na hivyo kuhakikisha mlo kamili wa lishe. Kiongozi huyu wa WFP nchini DR Congo anasema bado ukweli dhahiri ni kwamba shughuli za WFP ziko katika hali mbaya ya ufadhili na zinahitaji dola za Kimarekani milioni 728 ili kukabiliana na hali mbaya ya chakula mashariki mwa DRC. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Csaba Kőrösi amehutubia mkutano wa wiki ya maji huko Stockholm, Sweden, na kutaka mabadiliko makubwa ya hatua za kufanikisha upatikanaji wa maji duniani, akisema kwa kasi ya sasa muda uliosalia hautawezesha kufanikisha lengo la malengo ya maendeleo endelevu SDGs kuhusu maji. Akisisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za haraka, Bwana Koroshi amekumbusha wajumbe wa mkutano huo kuwa maazimio yasiwe kuhusu ni wapi na lini mkutano ujao wa maji utafanyika, bali yajumuishe hatua, uhalali na uwekezaji. Na amesema ikiwa hali hiyo itachukuliwa na kutumika pia katika mkutano wa malengo ya maendeleo endelevu mwezi ujao wa Septemba, itakuwa muhimu kabisa kwa sababu imebaki miaka 7.5 tu kwa ajili ya utekelezaji wa ajenda ya 2030. Na mfuko wa kimataifa kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria, Global Fund, umetangaza mbinu mpya ya kuongeza upatikanaji wa vyandarua vizuri zaidi ili kuzuia malaria. Mfumo huo utahusisha kushirikiana na kampuni za uzalishaji wa bidhaa zinazohitajika ili kupunguza gharama. Mkurugenzi mtendaji wa mfuko huo wa kimataifa Peter Sands amenukuliwa akisema kwamba mfumo mpya utasaidia kuharakisha upatikanaji wa bei nafuu wa bidhaa za afya zenye ufanisi zaidi kwa watu wanaoishi katika jamii masikini zaidi duniani kote. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, tutakwenda Tanzania, hususan mkoani Kilimanjaro. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mapigano yanayoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yakiendeshwa na vikundi vilivyojihami vya waasi yanaendelea kufurusha watu kutoka makwao na hivyo wakimbizi hao wa ndani kushindwa kujikimu maisha yao ya kila siku. Malazi ni shida, makazi ni shida, hali kadhalika chakula. Maisha yanakuwa ni changamoto kila uchao. Hali hiyo iko dhahiri kabisa jimboni Kivu Kaskazini, ambako hata hivyo hatua za shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kwa wakimbizi OICHA zimeleta haueni, kama anavyosimulia mwandishi wetu wa DR Congo George Musubao katika mada hii kwa kina, ambapo wakimbizi wanaposema PAM Wanamaanisha WFP, na beswa ni mahitaji. Kwako George.
Oicha ni kijiji kinachopatikana kilomita takribani 20 kaskazini mwa mji wa Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Wakimbizi kadhaa wa ndani walitoka sehemu mbalimbali kuja hapa Oicha wakikimbia mashambulizi ya waasi wa ADF. Kasuki Kavota Genozi, makamu kiongozi wa wakimbizi hawa, akielezea changamoto waliopitia.
Nilikimbiaka kutoka Mandumbi, kulikuwaka vita ya wa ADF, walitukimbiaka ako na biku na katakata watu na mpanga, njo tukaji proteger juu tusikatiwe na mpanga, njo tunafika Oicha na tuko nakimbia na migulu. Tulipitizaka shida ya kuloana, tulikimbia kwanja mumuvua, tukasikia njala na watoto wakapotea na wengine wakafariki kunjia juu ya buchoko na banusu wakafika Oicha.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP linahudumia wakimbizi na kuwapa msaada wa chakula kijijini Oicha na kando kando ya eneo hili. Kasuki Kavota akiwa mmoja ya waliopokea msaada wa chakula anatoa shukrani kwa WFP.
Hapa Oicha tulifikia kwa masite, njo kutoka masite leo tuko naishi tu njala, njo tunashukuru leo PAME inatuletea chakula, tushanja kula, walituletea chuvi, wanatuletea mafuta arina, wanatuletea maragi, wanatuletea na kaunga. Njo leo tunashukuru sana, tuko nakula, watoto wananja shiba mzuri. Tunapata chakula itatusaidia masiku za kutosha kabisa, wanatuletea chakula mzuri sana. Kandite nyeko sifiza.
Kwa upande wake, Kakule Misoni ya Achenga, baba ya watoto 6, akielezea umuhimu ya msaada huu katika familia yake.
Bo, wakati nimepokea msaada ya PAME ninajisikia vizuri. Ya kwanza nimeona ina reduire dépense yangu kama baba wa nyumba. Dépense yenyewe ningekuwa nikifanya kwa kila siku na kwa kila juma imerudia chini sana, kwa sababu nimepata chakula ambayo nimeona inaweza kunisaidia muda wa siku 25 hata muda wa siku 30, na inaonesha kama ekonomi yangu inaweza panda kwa sababu nimepata PAME amenisaidia na chakula, na hivi watoto ninaona kama hawana tena shida ya kusema wakati papata fika kunyumba njo chakula itakuya. Chakula deja tuko na depo ya chakula yenye iko tayari, nitoke ama nifike nichelewe kufika kunyumba, mama na watoto wako tayari kutayarisha chakula kwa muda unaostahili. Na ndiyo maana inakuwa furaha yangu kubwa sana kuona PAME anakuya kutusaidia, anakuya kunisaidia kama mimi mzazi binafsi. Ile ndiyo kabisa ninatoa kama shukurani.
Nikirejea kwake Kasuki Kavota, nikamuuliza anatoa wito gani kwa shirika la WFP, anasema.
Antuka nashukuru PAME kutuletea chakula. Tuko naikula vizuri. Sasa sie huku kwetu tunazoea kukula bugali ya bunga, swate mchele na ingine wanapasha tuletea franga, na franga itatusaidia kumabezwe za kunyumba. Tunapasha nunua chakula ingine, napasha kusaidia kusomesha mtoto, inapasha kusaidia kwenda kudawa, inapasha kusaidia kuuza vitu vya mnyumba, inapasha kusaidia vile kuhibezoe ingine ya mutu kunyumba.
Shirika la WFP lilipatia kila kaya ya mkimbizi hapa Oicha kilo 1 ya chumvi, kilo 72 za unga, lita 5 za mafuta na kilo 25 za maharagwe. Tukumbuke kwamba DRC ni mojawapo ya nchi zenye mahitaji makubwa ya kibinadamu duniani. Migogoro ya vita na mashambulizi ya waasi mashariki mwa taifa hili yamefanya wakazi kadhaa kukimbia makazi zao zaidi ya miaka 25 sasa, na migogoro hiyo inachochea changa la kibinadamu. Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UN News.
Shukran sana George Musubao kwa mada hii kwa kina, na heko WFP kwa kurejesha angalau tabasamu kwa wakazi hao nchini DRC katika eneo la Oicha. Na sasa ni mashinani, ninampisha Anna Asei, mkulima huyu kutoka mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania, akielezea ni kwa vipi yeye anahifadhi mbegu za asili wakati huu ambapo Umoja wa Mataifa unasisitiza matumizi ya mbinu za kiasili kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Anaposema mtalako ni lugha ya Kichaga, akimaanisha mti aina ya msonobari.
Mimi natumia mbegu za asili na za kisasa. Mbegu za asili nafanya, yani wakati zinapovunwa naangalia hii ambayo ni njano zaidi, Na hifadhi, natoa mahindi kama 10 au 20 jinsi yalivyotoka. Unaifanyaje? Na pukuchua vizuri, unaacha huku juu huku. Alafu sasa ukisha pukuchua vizuri unaianika, kisha nini yamekauka, naiweka kwenye kinani hicho cha lita 5. Kwa hiyo kipata hata lita 10 unaweka magadi, unaweka majivu, unaweka na ile mitarako. Au usipoweka tu, weka majivu na ile magadi. Sasa ukisha weka magadi unayafunikia. Usiweke magadi mengi maana ya nani. Basi unahifadhi. Mradi kisha yamekauka. Basi kisha zihifadhi vizuri, haziharibiki. Na msimu leo unaokuja unaweka. Kutoka kwa wazazi ndio mimi nahifadhi.
Heko mkulima Anna Asei kwa mbinu hiyo uliojifunza kutoka kwa watangulizi wako. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa mada nyingine. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, tafuta Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter ama X ni Habari za UN vile vile. Mimi ni Arnold Kayanda kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.